Festival 2022 tuko vere, na siku ya leo bwana ndio siku ile ambayo ilikuwa ikisubiriwa, siku ya kwanza kabisa ya Nandy Festival 2022. Tumeshaona tayari watu wameanza kuingia kuangalia sound check, na hapa mbele yangu niko na Dulla Makabila. Inakuwaje?
Shwari.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Unajua wakati nimefika hapa nikasema Dulla akija akiona hii stage alafu akaangalia kwanza nyumi tu la watu ambao wapo tu wamekuja kushuhudia kabla ya kuingia, najua hapa patawaka leo.
Wow, kiukweli nimeshapata mizuka na muda bado. Ah, wananitosha hawa.
Wanapanda hata kama vipi kiwake hata sasa hivi.
Kiwake tu tumalizane, nirudi zangu da. No.
Unajua mara nyingi singeli ama wasanii wa singeli nikishuhudia show zenu, hasa wewe pia, huwa mikoani unaumiza sana. Kwa nini?
Mimi sio mikoani. Mimi dunia nzima. Sawa, yani kuanzia Bongo ukinipeleka si wapi wapi popote naua. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru Mungu na ni uwezo pia.
Kuna kuwaga na kelele, wasanii wa singeli wengi wakiwa hapo kwenye show moja, utasikia kuna ile kwamba kama watu wanategeana nani aanze nani aanze. Leo Dulla Makabila uko mwenyewe kabisa hapa. Tutegemee show ya aina gani kwanza?
Show kubwa, show kubwa. Na sio hivi, hata mara ya mwisho nilivyokuja pia nilikuwa peke yangu. Nilikuja na Harmonize nakumbuka kwenye show zake. Kwa hiyo hata leo pia naamini kabisa nitafanya kitu kikubwa kama nilivyofanya siku ile. Ni Songea ni mkoa ambao unanihusu kwa sababu mimi ni Muyao kwanza. Alafu hapa na Tunduru hapa na hapa. Kwa hiyo ya, niko nyumbani.
Watani.
Niko nyumbani kabisa.
Leo naamini leo kulikuwa hakuna haja kabisa ya kuvunja nazi, yani kwamba mtu asije akakuumiza kwenye show kabisa leo.
Kwa hamna haja?
Ya kuvunja nazi yoyote, kuhakikisha Dulla Makabila hakuna mtu anayemfunika kwenye show kwa sababu uko mwenyewe.
Hamna, mimi siwezi kufunika kwenye show. Mimi siwezi kufunika kwenye show. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwanza hakiwezi kuja kutokea. Yeah.
Sawa, kuna interview ambayo tuliifanya before wakati tumezunguka kwenye hospitali, tulikuwa na Nandy, ukazungumzia Dulla kuwa na mtoto, kitu ambacho watu wengi hawakukifahamu before. Pengine labda tumzungumzie kuhusiana na mtoto wako ambaye Dulla kama haukumweka wazi hivyo, lakini kwa watu wachache wanafahamu Dulla na mtoto
Mimi mtoto wangu nilijaribu kumweka wazi, lakini mama yake akawa hataki yale maisha ya mwanae kuwa maarufu na nini. Nikamwambia lakini kwani huyo si tumempata wote au Bikira Maria? Akaniambia oh, si hivi na nikaona nimsikilize, lakini mwanangu yupo anaitwa Ahmed na nampenda sana.
Ahmed Abdalla.
Ahmed Abdalla mzee. Yeah.
Pengine naye tutakuja kumshuhudia siku moja yuko kwenye stage akiwakilisha kile ambacho baba alikuwa anakifanya.
Mwanangu ninahisi itakuwa ni mambo ya ngumi ngumi, maana anapiga sana wenzake. Kwanza ni bonge hivi bigi tofauti hata na mimi nilivyo. Ush, afu anapiga sana wenzake. Kwa hiyo ni mkorofi. Nafikiria hata kama atakuwa star, atakuwa kwenye engo za kina Mwakinyo huko.
Sawa, Dulla, pengine labda unafikiri wapi mwanamke wako alikuwa anahisi labda pengine wewe kufahamika kama una mtoto naye inaweza ikaleta shida.
Sijajua yeye alikuwa anawaza nini mama, na kila mtu ana kitu chake ambacho anafikiria.
Huyu nani?
Huyu ni assistant manager.
Suspend.
Yeah.
Maelekezo gani hapa yametoka kwa sababu imekuwa ghafla sana.
Mwita mwenye muulize.
Bwana, hebu njoo kwanza tuongee. Sasa assistant manager Dulla uniambie, mimi ujue simfahamu.
Yeah, anaitwa Ima. Anaitwa Ima. Sio kwamba nilikuwa naye muda mrefu. Ni mtu ambaye nimekutana naye kipindi kifupi, alafu anafanya vitu vingi vikubwa, ana spidi sana kwenye ufanyaji kazi. Kwa hiyo nikaona tu acha nifanye naye kazi, ila hakuwepo kabla, nisiongope.
Inakuwaje?
Poa.
Makao.
Kama kawaida.
Dulla Makabila huyo hapa anaenda kwa speed ya hali ya juu, alafu na anasema wewe pia una speed ya kuhakikisha mambo yake yanaenda sawa kweli?
Kweli mwanangu. Kweli.
Tangu umefanya kazi na Dulla Makabila, so far wewe unaonaje, yani the way ambavyo ulikuwa labda unafanya kazi na watu wengine na Dulla Makabila the way ambavyo mnafanya kazi sasa hivi?
Yaani vitu vizuri vinaenda kwenye vitu vizuri. Dulla Makabila ni king of Singeli. Kwa hiyo unapokuwa mtu kama huyu lazima uwe na high speed ya kufanya kazi nzuri.
Kila mwomba ngoma anavutia kwake Dulla.
Hapana.
Unaona meneja kama umemseti.
Hamna.
Ni kweli. Kweli mwanangu. Yaani ukimwagiza kitu hivi, yani kuna siku nakumbuka tulikuwa tuna show ilikuwa Sabasaba. Akaniambia mwanangu lala, kesho tunabidi tuende kwenye show, usije ukasinzia. Mimi nikachukulia bwana kipindi tunaona Sabasaba ikaingia show nyingine mchana, ilibidi usiku tuende kwenye show nyingine. Kwa hiyo nimekesha nacheza game, alafu tukaenda kwenye show Sabasaba mchana.
Tumetoka show Sabasaba nikawa nina usingizi. Nipo cutting master nanyoa. Maana mimi nanyoaga cutting master. Nipo cutting master pale nanyoa. Cutting mwenyewe ananinyoa huku nimelala. Lakini wewe sikuamini, nimetoka nje hivi, kila kitu kipo sawa. Yaani kuanzia bodyguard, sijui DJ, mpiga picha, dereva, dancer, watu wote nimekuta wako sawa. Yaani mwenyewe nikashangaa kalenji vipi hivi vitu vyote kwa wakati mtu mfupi.
Dulla Makabila anapigwa sana vita mzee wangu. Watu wanamuandama. Wewe fitna unaziweza? Mwambie fitna unaziweza?
Labda niseme kitu kizuri chochote lazima kiwe na adhabu nyingi. Kwa uwezo wa Dulla, yani vitu hivyo kumtokea ni vitu vya kawaida. Hatuwezi kushangaa vitu kama hivyo. Yaani ukishakopo mzuri ujue kuna vitu watu lazima watakutaka kukuchafulia, wako katika sehemu mbaya. Dulla kama Dulla atasimama kuwa king of Singeli, tofauti na Singeli nyingine yoyote. Yaani ndio ipo hivyo.
Dulla anawajua waganga huyo. Inabidi lazima anawajua kabisa na wataalamu, isiwe kinyonge.
Siwezi kujua hilo swala. Lakini mimi sikagi na fala. Yaani mimi siwezi kukaa na mtu ambaye aendani na mimi, siwezi.
Unavyomuona kabisa inawezekana mkaenda sawa.
Yaani sikai na mtu ambaye aendani na mimi. Yeah.
Sawa, Dulla Makabila watu wameachia kazi zao hapa, wengi wameachia kazi. Wengine alikuwa anapiga simu nani? Alikuwa anapiga